Dunia huhitaji historia na watu hutengeneza historia, ila kwenye ngumi the greatest Muhammad Ali ndiye mwenyewe historia. Leo hii nimekuandalia makala juu ya the greatest. Jina langu ni Abdillahi Abdullah, karibu.
Muhammad Ali, the white trunks, Zora Folley, the challenger, in the dark trunks. They are brown. Courage. The champion has plenty himself. There's no question about that. That's Folley down from that right hand. I don't know if he's going to make this one. 6, 7, 8. He's not. No, he gamely tried to get up. And Muhammad Ali has retained his heavyweight championship of the world after about 1 minute and 55 seconds of the seventh round. Folley tried game.
Katika mtaa wa hali ya chini kabisa huko katika jimbo la Kentucky nchini Marekani kulizaliwa kijana aliyejulikana kwa jina la Cassius Clay ambaye alikuwa na matumaini ya kuwa bingwa wa dunia. Mtoto huyu alizaliwa mnamo Januari 17 mwaka 1942. Kijana huyu wengi wetu tunamjua kwa jina la Muhammad Ali, ni bingwa wa ngumi, ni bingwa wa ndondi. Muhammad Ali alikuwa akipenda michezo tokea udogoni kwake na inasemekana kuwa aliweza kujifunza mchezo wa ndondi akiwa na umri wa miaka 12 baada ya kuibiwa baskeli yake. Alipokuwa na miaka 18 alishiriki katika michezo ya Olympic ya Romania mwaka 1960 ambapo alishinda medali ya dhahabu katika uzani wa nusu uzito. Ushindi huu ulimpa umaarufu mkubwa na kuanzia hapo maisha yake yalianza kubadilika kwa kiasi kikubwa. Licha ya kuwa na umri mdogo, Muhammad Ali alikuwa na ndoto kubwa ya kuwa bingwa wa dunia. Mnamo Februari 1964, Muhammad Ali alishangaza dunia kwa kumshinda Sonny Liston ambaye ni bingwa mtetezi wa mashindano makubwa ya dunia ya uzani wa juu. Mwaka huo huo alitangaza kubadili dini na kuwa Muislam, na hapo ndipo alipojiita Muhammad Ali. Muhammad Ali alijijengea jina kwa mapambano makubwa dhidi ya wapiganaji ambao ni wazoefu kama vile Joe Frazier na George. Kati ya mapambano haya alionyesha ujuzi wa kipekee na umahiri wa hali ya juu na alitambulika kwa mbinu yake ya kuruka kama kipepeo na kung'ata kama nyuki. Hali hii ilimsababisha kupewa jina la utani la The Greatest. Mnamo mwaka 1967 alikataa kujiunga na jeshi la Marekani kwa sababu mbalimbali ikiwemo dini katika vita ya Vietnam. Ali alikumbana na vikwazo vikubwa alivyowekewa kutokana na kupinga sheria hiyo ya Marekani ya kujiunga na jeshi. Vikwazo hivyo ni kama vile alinyang'anywa ubingwa na kusimamishwa kwa muda mrefu kutoshiriki katika shughuli zote za michezo ya ndondi na hata kuhukumiwa kutumikia kifungo cha miaka 5 jela, licha ya kuwa alikuja kuachiwa huru baada ya kupata dhamana. Hali hii iliweza kumgharimu kifedha na hata heshima. Muhammad Ali alirudi kwenye ulingo mwaka 1970 baada ya kutatua matatizo yake ya kisheria. Alikataa kukata tamaa na alirejea kwa nguvu akishinda tena taji la dunia kwa kumshinda Jerry Quarry. Alikuwa na mapenzi makubwa na matumaini ya kurudi na kwa sababu hiyo alishinda tena taji hilo. Ilipofika mwaka 1981, Muhammad Ali aliweza kustaafu baada ya kushinda mapambano 56 kati ya 61 aliyoshiriki. Alikuwa na rekodi isiyo ya kawaida ya ushindi, lakini maisha yake yalikuwa na changamoto kubwa. Miaka michache baada ya kustaafu, Muhammad Ali aligunduliwa na ugonjwa wa Parkinson ambao ulikuwa na athari kubwa kwa afya yake. Mnamo tarehe 3 Julai mwaka 2016, dunia Na wapenzi wa ngumi walipigwa na huzuni nzito kutokana na kifo cha Muhammad Ali akiwa na umri wa miaka 74. Kulingana na taarifa iliyotolewa na mmoja wa wanafamilia, amesema kuwa Muhammad Ali alikuwa na matatizo ya kupumua, hali ambayo ilitatanishwa zaidi na maradhi ya Parkinson ambayo ni hali ya ugonjwa wa kutetemeka tetemeka. Lakini urithi wake utakumbukwa milele. Muhammad Ali atabakia kuwa kielelezo cha ujasiri na upinzani. Alijitolea kwa wanaharakati wa kijamii na msaada katika jamii, kwani alikuwa ni mmoja wa watu wenye kupinga ubaguzi wa rangi dhidi ya watu weusi, akifanya kazi kubwa kutetea haki za binadamu na kuhamasisha vijana. Muhammad Ali alikuwa zaidi ya bingwa wa ndondi. Alikuwa bondia wa kwanza kushinda taji la heavyweight mara tatu. Alikuwa alama ya mapigano, ari na kujitolea. Alijua jinsi ya kupigana kwa ujasiri ndani ya ringi na nje ya ringi, na alikubalika kama shujaa kwa watu wengi duniani kote. Hadithi yake itaendelea kubakia kizazi na kizazi.
We've talked about Folay's courage. The champion has plenty himself. There's no question about that. That's Folley down from that right hand. I don't know if he's going to
Mtazamaji wa Asam Online TV, huyo ndiye the greatest Muhammad Ali aliyeitikisa dunia kwenye ngumi. Jina langu ni Abdillahi Abdallah, ni kuombe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.